Tabora, karibu Toronto.
Nilipata kwenda Kyerwa nikatembelea jengo la TANESCO, kibanda tu kidogo tu milioni 20, kibanda cha mlinzi. Hata kibanda chenye mlinzi akikaa anakuta huku ukuta huku ukuta, kimejengwa milioni 20. Tuliulizana matofali mangapi, bati ngapi, bati zenyewe nusu nusu bati.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa amewasili mkoani Tabora na kupokewa na mwenyeji wake mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani, ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya siku 2 mkoani hapa, ikiwa na lengo la kukagua utekelezaji wa miradi mbalimbali ya serikali pamoja na kusisitiza utekelezaji wa malengo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Haya Igunga, haya katibu tawala, hizi fedha wewe hakikisha zinarudi. Nitakupa kila kitu zikarudi kwanza, alafu tuone kwanza pesa yetu irudi, alafu ingie kwenye mfuko wetu, alafu mengine yatakuja baadaye.
Kabla ya kuanza ziara hii wilayani, analazimika kufanya kikao na viongozi wa mkoa, na miongoni mwa jambo linaloonekana kumkera ni namna halmashauri zinavyotoa mikopo ya 10% kupitia mapato yake ya ndani kwa vikundi feki ambavyo mwisho wa siku vinashindwa kurejesha fedha hizi.
Mikopo, waheshimiwa madiwani, haitumiki vizuri. Mnalipa vikundi feki, havipo vikundi, lakini mnavilipa. Na ndio kwa sababu halmashauri leo zina madeni ya mikopo ya fedha yetu hazirudi. Atarudisha nani kama mlitoa kwa kikundi feki? Huyu huyu mpaka leo hamjarudishiwa milioni 73. Manispaa Mstahiki Meya milioni 98. Nzega halmashauri ya wilaya milioni 145 laki moja na kumi na tatu na thelathini na tatu. Igunga milioni 291. Sikonge milioni 299.2. Nzega mji milioni 374. Urambo milioni 488.8. Kaliua milioni 647. Hazirejesheki.
Waziri Mkuu kwa mara nyingine tena analazimika kutoa ushauri kwa halmashauri kuhusiana na utoaji wa mikopo hii.
Ni vyema fedha hizi baada ya kutoa kesh kesh ambazo zinatamanisha, kama mnajua kuna kikundi cha wajasiriamali kinafanya kazi X, nenda mkanunue zana kwa ajili ya kikundi hicho ili wazalishe, watarejesha. Na ni kikundi ambacho kipo kinafanya kazi, kikundi hiki kinakuwa rahisi kukifikia.
Katika jambo hili Mheshimiwa Waziri Mkuu anakwenda mbali zaidi na kulazimika kutaja baadhi ya vikundi feki vilivyopatiwa mikopo hiyo.
Igunga mlikopesha vikundi feki, kikundi cha Mzabibu kiko pale Masanga Manzagi, hao walinufaika kupata milioni 15. Alafu kikundi cha Inuka Igumilo milioni 5, na wale 10 au 5, kwa hiyo ikawa milioni 15. Uzuri kwa wilaya alikuwa mkali kidogo.
Na kisha anatoa maelekezo katika utekelezaji wa jambo hili.
Waheshimiwa wakuu wa wilaya, tukasimamia haya. Hii fedha yetu. Katibu tawala mkoa, wewe ndio mkuu wa watendaji. Hii kafuatilia na hii pia. Mikopo ambayo irejesheki. Hizi bila mkuu wa wilaya kushtukia hii zilikuwa zimetoka. Tukafanya kazi yetu. Tukafuatilie pesa yetu. Tukasimamie fedha ya wananchi. Haya Igunga, haya katibu tawala, hizi fedha wewe hakikisha zinarudi. Nitakupa kila kitu zikarudi kwanza, alafu tuone kwanza pesa yetu irudi, alafu ingie kwenye mfuko wetu, alafu mengine yatakuja baadaye.
Awali akitoa taarifa ya mkoa mbele ya Waziri Mkuu, mkuu wa mkoa wa Tabora anakiri kuwa pamoja na mkoa kufanikiwa katika ukusanyaji wa mapato, bado kuna baadhi ya changamoto ambazo anaendelea kuzifanyia kazi ili kuleta ufanisi katika kufikia malengo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Kuhusu makusanyo ya mapato, mkoa unajitahidi kwa kiasi kikubwa kukusanya mapato na tumekuwa tukiendelea kukua mwaka hadi mwaka. Kwa mfano, mwaka 2020/21 tuliweza kukusanya jumla ya shilingi bilioni 19 ambayo ilikuwa ni asilimia 78 ya makusanyo yote. Lakini mwaka huu wa fedha ulioishia 2021/22 tuliweza kukusanya jumla ya shilingi bilioni 26 ambayo ni sawa na asilimia 101. Changamoto bado zipo ikiwemo fedha kukusanywa na kutokupelekwa benki, lakini vile vile kuweza kuhakikisha kwamba tunadhibiti mianya hiyo, na hata hivyo tumeendelea kupunguza kutoka shilingi bilioni 1.3 hadi shilingi milioni 631. Tunaendelea kudhibiti upotevu na mianya ya Uvujaji wa mapato ikiwa ni pamoja na kuendelea kuongeza matumizi ya POS machines, lakini vile vile kutumia GoTHOMIS katika vituo vyetu vyote vya afya na zahanati.
Waziri Mkuu anaendelea na ziara yake mkoani Tabora ambapo ameanza kwa kukagua ujenzi wa jengo la utawala halmashauri ya manispaa ya Tabora na kisha kufuatiwa wilaya ya Uyui pamoja na Urambo.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.